Yes bana, inaweza kuwa pengine na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasikia sikia tu kuhusiana na ishu ya Haji Manara kufungiwa na kujihusisha na soka na TFF, lakini hufahamu kiundani zaidi. Sasa hii leo mimi ninakuletea undani wa taarifa hiyo kuhusu mchakato wa Haji Manara kufungiwa na TFF, lakini pia hivi sasa Haji Manara amemponza na rais wa Yanga, naye pia bana TFF imemtia nyundo. Bana Haji Manara kamponza kutokana na ushiriki wake katika tamasha la siku ya wananchi, na Manara aliahidi kutoshiriki tamasha hilo, lakini huku na huku tukashangaa Manara ameibuka katika tamasha na akapata nafasi ya kuongea. So naye pia rais wa Yanga rungu limempitia. Bana, sasa kama ulikuwa ufahamu ama kama ulikuwa unafahamu tu juu juu na hujui undani wa mchongo huo, issue ilikuwa ni siku ya fainali ya Azam Sports Federation Cup, ambapo tunafahamu kwamba wananchi walinyakua kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Sasa siku hiyo ya fainali katika eneo la VVIP, Haji Manara alipishana kauli na Wallace Karia, yani rais wa TFF katika eneo hilo la VVIP, na hapo Haji Manara akaweza kutoa kauli chafu kidogo ambazo si vyema hata kuzizungumza katika vyombo vya habari, kwa kuwa alitumia maneno makali kweli kwa Wallace Karia bila kujali kwamba yani amemzidi kicheo kwa wakati huo. Sasa baada ya mchongo huo ambapo Yanga tunafahamu waliingia katika fainali dhidi ya Coastal Union. Sasa baada ya Haji Manara kutupiana maneno na Karia, Manara baadaye alichukua fursa ya kumwomba msamaha Karia na kumuomba msamaha na kumtaka radhi, yani amsamehe, yani kwamba alikuwa amegathirika tu kidogo na kumtolea maneno yasiyofaa. Yes. Sasa Wallace Karia hakujibu chochote baada ya Manara kuomba msamaha ama kuomba radhi, lakini baadaye kilichokuja kutokea ni taarifa kutoka kwa TFF ambayo ilitangaza adhabu kwa Haji Manara kutokana na kitendo chake cha utovu wa nidhamu kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, Tanzania Football Federation. Adhabu hiyo kwa Haji Manara ilikuwa imemtaka asijihusishe na mchakato wowote wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kwa muda wa miaka miwili, lakini pia Haji Manara akatakiwa kulipa pesa isiyopungua kiasi cha shilingi milioni 20. Sawa, sasa Haji Manara bwana pamoja na Yanga kwa ujumla baadaye wakageuka, japokuwa Manara mwanzo alikuwa ameomba msamaha ila baadaye akaona sasa ni kama vile TFF wanataka wampande kichwani. Akaufuta ule msamaha wake, na ndipo baadaye akaitisha press Manara akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na TFF na kudai kwamba kilichofanywa ni uonezi tu, yani ameonewa. Na sasa baadaye Yanga wakamuunga mkono kwa kushirikiana na Haji Manara, wakaahidi kwenda kukata rufaa juu ya ishu hiyo, yani kwamba Yanga pia nao wakaonesha kuto kukubaliana na maamuzi ya TFF na kuonesha kuwa Yanga wanaonewa juu ya adhabu ambayo amepewa Haji Manara. Na kiukweli ukitazama adhabu hiyo bana, ni adhabu kubwa kweli kweli, ni adhabu kubwa, si kitoto. Miaka miwili kuto kujihusisha na mpira wa miguu, aise, hiyo ni changamoto. Lakini pia hata hiyo pesa ambayo ametakiwa kulipa shilingi milioni 20, ni pesa nyingi kweli. Sawa, sasa tunafahamu siku ya Jumamosi tarehe 7 ilikuwa ni kilele cha siku ya mwananchi, na hapo ndipo ambapo Haji Manara akamponza rais wa klabu ya Yanga akiwa ni bado mgeni kabisa, Engineer Hersi Said, ambaye bana alimpa fursa Haji Manara kuzungumza. Manara alisimama katika siku ya wananchi na akachukua maiki akazungumza, wakati TFF TFF ilimtaka Haji Manara kutokujihusisha na kitendo chochote kile cha mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, lakini Haji Manara akavunja agizo hilo kutoka kwa TFF. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni hukumu ya moja kwa moja juu ya makosa ambayo Haji Manara mwenyewe alikuwa amekwisha kuyakiri. Na wachambuzi wengi sana wa soka wanadai kwamba Manara alichokosea ni kukiri kosa mwanzoni tu, yani hatua ya mapema alikiri kosa, alafu baadaye ndo akaja kubadilika na kuwa mbogo na kuitisha press ya waandishi wa habari pale Serena Hotel, akazungumza maneno mengi sana na kuonesha kutokubaliana na ile hukumu ya TFF na kuahidi kukata rufaa, lakini kibaya ni yeye kukiri makosa mapema zaidi. Na ukiri wake wa makosa ndio uliomtafuna mpaka hivi sasa. Sasa baada ya Haji Manara kushiriki katika tamasha la siku ya Mwananchi wakati hakutakiwa kuwepo mahala pale, mchongo ukafika kwa TFF na TFF wakashusha lungu kwa rais wa Yanga, yani hapa namzungumzia mhandisi Hersi Said. TFF wakatoa taarifa kwa umma bwana kupitia vyombo vya habari pamoja na mtandao wao wa kurasa wao wa Instagram. Taarifa hiyo ilisema kwamba Secretariat ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka 2 Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, yani any football related activity, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye mhandisi Said amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 kifungu cha kwanza A ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya kwanza kifungu cha 6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, Secretariat ilimwandikia barua mhandisi Saidi kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka ya mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Ebana, hicho ndicho ambacho kimemkuta rais wa Yanga mhandisi Hersi Said, injinia huyu. Sasa unaweza ukajiuliza, je, Hersi anahusikaje katika mchongo wa Haji Manara kujihusisha na mpira wa miguu wakati adhabu ni ya Manara na aliyejihusisha katika tamasha la siku ya wananchi ni Manara? Sasa Hersi amehusishwa vipi hapo na kuanza kushtakiwa? Issue ni kwamba TFF wamezungumza hapo kwamba mhandisi ama Engineer Hersi alishapewa taarifa kwa maandishi kabisa, yani barua ikimtaka kwamba alisimamie hilo, yani Haji Manara asije akajihusisha kwa lolote lile ndani ya klabu ya wananchi. Na inafahamika kwamba Hersi ndiye top leader pale Yanga, yani huyu ndio kiongozi wa juu zaidi, so anaweza akacontrol kitu chochote kile. Sasa kitendo cha Haji Manara kuto kutekeleza ile adhabu yake, rungu ni lazima limshukie pia Engineer Hersi. Na kwa sasa tunachosubiri ni mashtaka yao tu, watakapoitwa tutafahamu je, watapewa hukumu gani ama mashtaka pengine yatatenguliwa ama vipi, yote tutafahamu. Cha msingi ni unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kuendelea kuikumbatia The Third TV, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha haupitwi na habari zote za burudani na michezo pia. Naitwa Charles Skills, subscribe right now.